A 36-year-old man is being held at the Kakamega police station over allegations of killing his wife. His neighbors claim that the suspect, Daniel Imonje Shimoli, may have hacked his wife to death after she failed to bring home a chicken for Christmas.
Shamberere village of Kambiri location in Kakamega County woke up to the tragic news that one of their own had been hacked to death inside her own house. The suspect, Daniel Imonje Shimoli, had allegedly chopped his inherited wife to pieces using a farm implement.
Mambo yake, mambo ambayo walikuwa nayo ambayo ukumbi ikafika ikawa kifo itokee, sikujua, sababu nyumba tuko na sikukuu ya kawaida, wameandaa mambo yao, naona nyama iko pale, ungangano mafuta. Sasa ukumbi sijui imetokea kwa chakula au imetokea pande gani.
There are several accounts as to what might have led to the murder in the home, but the narrative that seems to run through all these accounts is that the victim came home bearing 2 kilos of meat to prepare for the husband. Some claim the husband may have wanted chicken instead of beef.
Huyu mzee mwenye amemchukua ni namba 2, si namba wa kwanza alikufa aliaka, huyu ni namba ya pili. Sasa hao watu walikuwa wanapendana, lakini mwishowe sijui wamefika wapi ndio wakauana. Sijui tutajua ni nyama, tutajua ni pombe, tutajua ni nini. Niko na huzuni.
But it appears violence in Daniel Shimoli's homestead was not something new to the neighbors.
Wameshawahi pigana wakati mwingine, hata akamdunga sehemu za siri, sehemu zangu za siri, akamdunga dunga mpaka karibu afe. Wakapeleka hospitali, jirani akamuokoa, akapeleka hospitali, alimpata kumiwa. Wakakaa wakatibu, wakamtibu tena, akaamua kurudi kwa nyumba yake. Sasa huwa kila wakati ukumbi inakuanga hata usiku wa manane nikiamua.
The suspect was immediately taken into custody and access to him has been limited since it is feared that the villagers might want to exact their own kind of justice on him.
Kupepa mtu kwa nyumba yako, mtu akutoka kwa nyumba yako, akupepe, aende akuue, akuue kabisa, ukufe. Huyo mtu asirudi.
The victim's body was found lying in a pool of blood inside her house.